Kwa vitendo, maanake tija yake tutakwenda kuiona na halmashauri yetu itasonga mbele. Tukikaa tena tutakutana hapa kujadiliana ili kuongeza mapato zaidi ya pale tulipoishia, badala ya kuwa tunaongea maneno matupu. Lakini yale ambayo tumepaswa kushirikiana, basi na nyinyi wenzangu mwende mkahamasishe wananchi kwenye maeneo yenu, kwa maana ya wale wengine ambao tumewacha majumbani, tushirikiane kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba shughuli zote ambazo tumepanga zinakwenda kwa pamoja, sana tukizingatia swala zima la usafi, kwa sababu limeonekana ni kero kwetu sote. Kwa hivyo kila mmoja akajitathmini kwenye eneo lake, lakini na mimi naungana na mstahiki meya kwamba ikiwezekana basi magereza wapewe kazi zote ili mwisho wa siku wafanye kazi kwa ufanisi mkubwa. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ameendelea kutuletea fedha kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Kiukweli fedha zinazokuja ni nyingi, na sisi kama wasimamizi jukumu letu kusimamia kwa ufanisi ili miradi hiyo iweze kukamilika na iweze kuleta tija kwa wananchi ambao tunawasimamia. Kwa hivyo kila mmoja akawe mlinzi ama msimamizi wa mwingine kuhakikisha kama kuna mradi kwenye eneo lako basi unakamilika, na ndio tutaondokana na hii hoja ama huu ushauri ambao umetolewa kuhusiana na kumaliza miradi viporo, kwa sababu fedha inakuja ikionekana inafika, alafu sisi tunashindwa kuitumia kwa wakati, maanake tutakuwa hatutendi sawa sawa. Mwisho kabisa, ni kipindi bado cha mvua, tuendelee kuchukua tahadhari kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu tumepeana tahadhari, lakini bado unakuta kuna matukio yanajitokeza ambayo mpaka unajiuliza mbona tulishasema. Mathalan lile tukio la mtoto ambaye alitumbukia kwenye bwawa somewhere, kuna mtoto wa miaka 3 nadhani alikufa maji, si ndio eh? Lakini tushapeana awareness kupitia kwa watendaji wetu kwenye maeneo mbalimbali kwamba tukumbushane, ni kipindi cha mvua, kuna madimbwi, kuna mashimo kwenye maeneo yetu, wananchi wawe tahadhari na watoto. Lakini kama kuna mashimo yasiyo ya lazima, tulisema kwamba yafukiwe. Sasa tena ukisikia mtoto amedumbukia tena kwenye dimbwi bado unajiuliza. Kwa hivyo tuendelee kuchukua tahadhari, tuzitumie mvua vizuri ili ziweze kutusaidia kwa manufaa na sio kutuletea majanga. Baada ya kusema hayo, tutumie pia fursa ya iliyotajwa hapa na DMO ya bima ya afya, twende tukaichangamkie. 150,000 kwa kupata huduma kwa watu sita, kwa kweli ni jambo kubwa, ndio jamani. Na hapa hatuna budi kumpongeza pia Mheshimiwa Rais kwa sababu sasa jamii kubwa ya Watanzania itakwenda kuondokana na changamoto ya matibabu, kwa sababu kama unatoa 150,000 kama tulivyosikia, unaweza kutibiwa mpaka katika ngazi ya hospitali ya taifa ya rufaa Muhimbili. Maanake hilo sio jambo dogo. Tuelimishane, tulichangamkie, mpango utakapokuwa tayari kila mmoja kwenye eneo lake ajitokeze, ili basi yule ambaye hana bima ya afya aweze kukata bima hii ambayo itakuwa na manufaa kwa Watanzania wote kwa ujumla wake. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana na niseme kwamba kikao hiki kimeahirishwa mpaka pale tutakapokutana.